Na definitely tuko naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo Justina Wamae, ambaye tunajua kwamba alikuwa former presidential running mate kupitia kwa chama cha Roots Party, na tumekuwa tukizungumza mengi na tunajua pia vilevile ni mchanganuzi wa maswala ya kisiasa na kijamii. Tuko naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo katika Bunge la Maisha kuzungumzia mengi tu ambayo amekuwa akijiri mpaka kufikia hivi sasa. Justina, good morning.
Morning Zully.
How are you doing?
Niko poa kabisa.
Uko salama?
Labda wewe?
Niko fiti.
Ehe.
Good to see you.
Hata mi niko nimeshukuru.
Ehe.
Weather si mbaya hivyo.
Weather iko tu sawa, iko sawa kabisa.
Iko sawa tu. Ndiyo.
Kutoka last time tukizungumza mpaka hivi sasa, mambo mengi sana yamefanyika.
Kabisa.
Na Justina, nafikiri tutaanza na haya ya religion kwanza. Nafikiri last time tukiwa hapa hatukuwa tumeyajadili haya na bado yanaendelea. At least kila siku ukiona kuna mili inazidi kupatikana sehemu za Shakahola, na conversation imekuwa ikiendelea, Justina, kuhusiana na mambo ya kudhibiti mambo ya dini katika taifa letu. Justina, kuna umuhimu wa kwamba tudhibiti mambo ya dini, na napenda kauli ya Wellington Nyongesa, na alikuwa anasema kwamba itakuwa vizuri ikiwa tutaiga kwa mfano mfumo wa taifa la Rwanda. Na the reason kwa sababu na kuuliza haya, Justina, ni kwa sababu idadi kubwa ya ile mili ambayo imepatikana, at least tukiangalia, ni kwamba wengi wamekuwa ni watoto na nafikiri kina mama. And it's very painful ikiwa tutakuwa tunapoteza watoto wadogo na tunapoteza kina mama kwa sababu ya mambo ambayo tunaweza kuyaepuka. Justina.
Kwa maoni yangu naona ni vizuri tudhibiti kanisa na hiyo mambo ya dini, kwa sababu kitambo venye hizi kanisa zilianza, kuna mtu nilisikia akisema ukitaka kunawiri kwa biashara ya dini, anza na wanawake 10 peke yake.
Okay.
Utajaza kanisa lako, utapata pesa marudufu. Kwa hivyo maradufu. Kwa hivyo naona ya kwamba kuna watu ambao wameangalia hivi wakaona ile opportunity ya kutengeneza pesa kwa nchi ni kwenye mambo ya masuala ya dini. Kwa hivyo yeye anaingia hapo kufanya maneno ya biashara. Alafu pia Kenya nadhani pia kuna ile challenge tuko nayo ya mental health. Labda kuna watu wana shida nyingi sana nyumbani. Ndio unaweza kuwa na ajira lakini mentally hauko stable. Unajaribu mahali utaenda kulilia ama kumwaga hizo shida zako. Leo unapatana na huyu mtu ambaye yeye ako kwenye biashara. Mkishapatana hapo ni sasa inakuwa force ingine very dangerous. Kwa hivyo kwa maoni yangu, na nimkosoe second lady Mrs. Gachagua kusema ati hata yeye hajui kanisa gani Yesu alikuwa nayo. Huo wakati dynamics zimechange.
Okay.
Sasa kumekuja mambo mengi sana, watu kuna masomo nyingi sana, kuna influences nyingi. Kwa hivyo naona ni vizuri tuweze kudhibiti. Ndio hata mtu akijua anaanza maneno ya dini akumbuke kuna swala la duty of care. Usikuwe na hiyo undue influence ati watu wauze vitu zao wakuletee. Na mimi ningependa kuambia Wakenya, masuala ya dini ndio ni individual, lakini jaribu kutumia akili yako. Hiyo ndio inafanya hata wanasiasa wanatutekea advantage, sababu umeachia mtu huo mzigo akufikiririe. Jaribu tu, jiulize maswali. Hata kama unamwogopa usimuulize basi, but wewe jiulize, useme kweli inafaa hivi. Chukua hata hiyo Biblia, akisema hii verse, hata ifungua, labda anasema vitu zenye hata haziko kwa hiyo Biblia. So yangu ni kuchallenge wa Kenya, jaribu kufikiria. Number 2, mental health ipewe kipaumbele. Sababu kuna watu wengi tunaona tuko kazini, tuko sawa, watu wana pesa, kama ule mwenye aliua familia yake like 3 years ama 5 years ago. Huyo mtu alikuwa na mali, lakini ilipotelea kwa masuala ya dini, akaona uwe familia yake. Kwa hivyo mental health ni kitu ambacho serikali inafaa kuwa ikiangalia, hata upinzani kwa inasukumia, sababu tukiendelea hivi tusipodhibiti kutakuja wengine na wengine na itakuwa shida.
Okay.
Ndio.
Alright, na wakati ambapo pia tunadhibiti hayo, Justina, kwa nini unasema kwamba wanasema ikiwa unataka kuanzisha kanisa linoge zaidi, anza na wanawake 10? Ni kwamba wako vulnerable na maswala haya ya dini au inakuwaje?
Unajua men most of the time wanaonekananga kuwa independent minded. Mwanaume unaweza kuja hapo kumhubiria na kuuliza swali. Hata Wakristo akiona kwa crusade, wale walevi wanaume huwa na nguvu ya kubishana na mwenye anahubiri.
Ni kweli.
Lakini mwanamke yeye anaogopa, anaona labda Mungu atanipunish nini. Sasa mwanamke akiambiwa jambo anaona ai kweli, anamwamini. Hata kuna joke mimi huona kwa mtandaoni wanasema ati wanawake wa Kenya wameamini pasta kuliko bwana zao. Kwa hivyo inaonekana sisi wanawake pia tunafaa kujinasua, tujaribu tu kidogo kufikiria, jaribu kuquestion, tusiwe ati kila saa tuko hapo tu hapo tunaamini mtu na unaogopa kuuliza swali. Na ndio inaleta hata tukiangalia hata masuala ya kisiasa, Kuna wanawake kama mimi very outspoken, lakini watu wanaonanga labda huyu anaenda kinyume na maadili ya Kenya, mwanamke hafai kuzungumza. Lakini sasa mambo yamebadilika, serikali ilikuja, katiba mpya imetupa hiyo nafasi. Kwa hivyo fungua tu akili na uulize, usiogope, uliza tu swali. Hata huyo mwenye anakuambia Yesu alisema, ajaribu kukuexplainia beyond, ndio pia uone mbona namfuata huyu.
Okay.
Ndio.
Alright, Justina, umekuja na gari yako leo ama umetumia matatu?
Nimekuja na gari.
Umekuja na gari, basi uko vizuri.
Ndio.
Kwenye gazeti la The Standard ukurasa wa kwanza hapa, Justina.
Ndio.
Fuel prices.
Yes.
More Kenyans abandon cars for matatus.
Ndio.
At least bado unaweza ku afford ku fuel, which is a good thing.
Zuli.
Lakini hali halisi ni kwamba things are not good katika taifa letu hivi sasa.
Kabisa.
Ukiangalia bei ya vyakula imeenda juu, ukiangalia mafuta pia hayashikiki. Finance bill ya 2023 2024 not looking any good kwa mwananchi wa kawaida. Tunaenda wapi kama taifa, Justina?
Hata nisema labda nimekuja na gari sababu ni ya diesel.
Okay.
Diesel bado iko chini kidogo.
Oh.
Lakini najua watu wa petroli wanaumia sana.
Ehe.
Na mi hata changamoto kwangu ni hawa wanasiasa wenye wako Kenya Kwanza. Wakati walikuwa na launch kitabu ya Duale walisema government is never wrong. But kwa hii nawaambia you are very wrong. Kwa sababu kama DP Gachagua anasema ati Wakenya waliwasaidia kushinda Azimio. Kama alisikia sauti ya Wakenya huo wakati, mbona sahii hawasikizi sauti ya Mkenya sahii? Ni kuoneshana ya kwamba washafika, wamesahau ambao waliwapeleka kwenye hicho kiti. Serikali kusema ati inaongezea VAT ya mafuta is very unfair, kwa sababu sahii watu kuna challenges nyingi. Mafuta ikipanda hivi, hata kisiagi ya unga yenye hata hakuna mahindi, kila kitu itaenda juu. Kwa hivyo hata kama serikali inajaribu kutafuta pesa, kwanza isi leakages ile pesa wako nayo. Juzi niliona president walikuwa kule Limuru Girls on Saturday. Limuru Girls ilikuwa imechangisha 28 million ya kujenga hizo projects zao. President aliposimama akasema ati munipatie hiyo pesa, mimi nitasimamia contractors. Nikasikia kelele nyingi sana na nikajiuliza, hawa watoto wako between form 1 na form 4, kwa nini wenye walikuwa Lang'ata Primary ile wakati? Because kuna mistrust. Serikali watu haitrust na pesa zao. Kwa hivyo mimi hata serikali kama kabisa inasikiza Mkenya ambaye aliwasaidia kushinda Azimio, iache kuongeza hizo taxes kwanza, wadhibiti ama watumie zile ambazo KRA imecollect. Ndio Wakenya waone angalau wako na accountability. Issue hata si revenue collection, issue ni usage na hiyo pesa venye matumizi, utilization ya hiyo pesa.
Okay.
Kwa hivyo ukiangalia fuel itaumiza Mkenya. Na jambo lingine bado hawazungumzii. Serikali inasema ya kwamba ati fertilizer imekuwa subsidized. But niwaambie kwa hii financial bill, fertilizer imetolewa kutoka zero rated, imekuwa declassified kutoka zero rated, imepelekwa kwa VAT excise group. Kumaanisha hata fertilizer sahi itapanda juu. Na kama kuna ile ilikuwa inauzwa 7,000, inaweza enda kwa 8,000 kwa sababu ya fuel na hiyo VAT. So yangu ni kuambia serikali, kama kabisa mko kwa hiyo kiti na mnaamini Wakenya walifikisha hapo na akasema ni nyinyi, na hata wenye walipigia Azimio kura akasema sawa basi hii ndio serikali, tafadhali go back kwanza, Mkenya umuondolee mzigo kwanza, Wakenya wapate kazi, ndio baadaye mkuje mseme haya, wakati umefika tuongeze ushuru, na Wakenya watakuwa na shida. But for now ni challenge. Na pia nimeona president anasema ko big on green energy. Kwa ile interview ya Mo Ibrahim akasema hata kama tuko na mafuta ya Turkana, yeye because of carbon credits na green energy, afadhali to explore renewable energy, hata explore ile ya Turkana. Basi mi namwambia this is the time, basi anza na hiyo green energy. Lakini hata Kenya Power na wale wengine power providers au independent, waangaliwe venye wanalipwa pesa. Serikali ina pesa lakini inatumia pesa vibaya.
Okay.
Ndio.
Kwa hivyo pesa iko, matumizi ndo kidogo.
Iko, inatupiga chenga.
Okay. Na hapo kwenye matumizi ndo bado kunakuja pia mambo ya ufisadi na vitu kama hivyo.
Ndio.
For the past few days tumeona rais akitake action kuhusiana na scandal ambazo zimekuwa zikiendelea na mambo ya ufisadi katika taifa la Kenya. Justina, do you think the president is genuine katika vita hivi vya kupigana na ufisadi, ama hii ni cosmetic tu? Tutaipaka makeup si kama hiyo yako, lakini ikae kana kwamba tunajaribu kupigana na ufisadi, but in real sense bado story ni ile ile tu.
President ajue kwamba hivi sasa kuko na benchmark. Kesi ya NYS akina Kafura hatujui iliendaje.
Okay.
Sasa kama amefuta hawa ama amewapatia suspension, tunataka kwenda ikuwe kama ukweli anaamini na kufight corruption, kukuwe na speed, hiyo kesi ipelekwe haraka haraka, conclusion, watu wametumia pesa vibaya wanyang'anywe, irudi kwa serikali.
Okay.
Kwa hivyo test yake itakuwa how will hii kesi itakuja kwa completion. But pia mi niulize serikali ya Kenya Kwanza, CS Health alisema there is someone, ati kulikuwa na sauti huko juu, alafu bado hii maneno ingine huku unasikia kuna sauti kule juu. So tunakaa hivi tunajiuliza, which is hii sauti iko huko juu ni gani? Na ndio nataka kurudisha mzigo wa Kenya basi.
Okay.
Wakenya mnapenda siasa za pesa. Na ujue hii pesa kuna watu inakwanga biashara. Kama leo nimesema ndauza mboga 3,000, hiyo ni investment. Nataka profits jioni. Kwa hivyo kuna watu wanafanyanga hivyo in terms of politics. Wana fund campaign na political parties, lakini baadaye wanajua venye watajirudishia pesa yao. Labda hata president in his heart anataka kufight corruption. But kuko na powerful forces ambao walisupport campaign yake. Kwa hivyo hii shida pia Wakenya wajue, ukiitisha pesa kwenye ground upate 50, kuna mtu anajilipa kule juu. Na huyo mtu atapatia ile serikali ambayo umechagua amani. Kwa hivyo even us as citizens tuache kupeana viti lakini tunaomba pesa, alafu unakosesha ule kiongozi wako nguvu. Kwa hivyo maybe the president, his only test ni hii kesi ikikuwa completed, watu wenye wako innocent, because I know some people are innocent, waondolewe jina zao ziwe safi, wenye waliiba, wenye wametumia pesa vibaya warudishe, ndio tuamini kweli anataka kupigana na ufisadi.
Na tunajua kwamba wakati wa campaign binafsi alikuwa na wingu pamoja na naibu wake ya kwamba shutuma ambazo zilikuwa zinawaandama ni kwamba rais pamoja na mwanachini wake wako na wingu la ufisadi.
Ndio.
Shtuma bado, manake hazikuwahi kuthibitishwa kwamba yalikuwa kweli au yalikuwa ya uongo, yalikuwa ni madai tu. Na Justina, unaona kwamba hili litaweza kusaidia kuonyesha au kuprove wrong ya kwamba si kweli sisi hatukuwa wafisadi na tuko tayari kupigana na ufisadi kisawasawa. Justina.
Kweli shutuma za ufisadi zilikuwa, na ukumbuke hata alipokuwa Minister of Agriculture bado kulikuwa sijui na mahindi, mambo nyingi. Ndio nasema hivi sasa president ana budi ila kuprove kwa Kenya ya kwamba yeye si vile sisi huwa tunamuona. Wakati wakifanya kampeni walikuwa wanasema Azimio imekuwa ikiwa paint in bad light. Azimio inawaita wafisadi. Sasa hivi sasa amekalia kiti, ndio basi mambo mengine ameanza. Rais na naibu wake na serikali ya Kenya Kwanza wajua huu ndio wakati ambao Wakenya waliopigia kura, ndio tunawapenda, lakini kuna ile lakini kuna shingo upande. Wasifanye Wakenya waanze kujiuliza, ai jamani, tulipatia mtu, hata afadhali tungepatia ule. Sababu sasa hata naona watu wanasema, oh, watu wanasema afadhali Uhuru Kenyatta sijui nini. Watu wamesahau 8 months ago, 1 year ago walikuwa wanatukana Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo rais na deputy hawana budi, kama wameenda hapo kabisa kufanyia Wakenya kazi wafanye. Na pia mimi nakaa hivi nyumbani najiuliza, wanataka kweli kurudi 2027? Sababu zile mambo wanafanya mpaka unashangaa kweli wana haja na kiti ama hawana haja na kiti. Kwa hivyo labda tuko wengi wa Kenya tunafikiria hivyo, lakini this is the time aondoe dosari, Wakenya wajue pesa yao imetumika vizuri.
Okay. Jana tulikuwa na mchanganuzi ndugu Maliba Arnold ndani ya studio zetu, na anasema kwamba haijalishi hata kama ingekuwa ni Raila Odinga bado ni rais, bado tungekuwa hapa hapa tulipo hivi sasa katika taifa la Kenya. Justin.
Naweza kubaliana naye na niseme nimekuwa nikisema hivyo kuanzia hata wakati wa maandamano.
Okay.
Nimeambia Wakenya ya kwamba if Azimio was a better alternative, wangekuja watuambia, hii ndio mswada tumewakilisha bunge na tumejaribu kusema hivi, lakini Kenya Kwanza na namba zao wamekataa. Lakini hakuna mtu tumeona ametoa hata alternative mswada, ni kushinda akicriticize, hawana solution. Kwa hivyo mimi naweza kubaliana na Arnold niseme hata Azimio ingeshinda, kwanza ingekuwa worse, kwa sababu walikuwa na watu wengi wamepromise vitu, kwa hivyo vita zingekuwa nyingi, hata sijui kama kungekalika.
Okay. Tukiachana na maswala hayo, jana siku kubwa sana ya NDC ya chama cha Jubilee na former president Rais Uhuru Kenyatta alikuwa pale na akastamp authority na kusema kwamba Jubilee bado haijakufa, hii si maiti, na kama ni maiti mbona mnaipigania? Kwa hivyo chama kiko imara, na wale ambao wanasema kwamba sijui kuko na mtafaruku katika chama cha Jubilee ni hawa vidudu watu kidogo, na tumewaondoa katika chama cha Jubilee. Justina.
Kwa maoni yangu naweza sema akimalizia rais alisema ya kwamba haki itatendeka na Mungu halali.
Okay.
Mimi ni kitambo 2017, 2013, 2017 hapo nilikuwa mtu wa TNA, alafu tukahama tukaenda Jubilee. Kwa hivyo haya masaibu ambayo yamewakumba Jubilee, kwa mtazamo wangu pia mi nasema haki imetendeka upande wangu, kwa sababu nilijaribu kubeba Jubilee huko Ukambani, wapi wapi, Machakos, naambiwa mpaka nisimame Gatundu kwa sababu mi si wa huko indigenous. Lakini baadaye asanti ya punda ikawa mateke. Wakampa the late Kalembe direct ticket, mi sikupata kitu, wakaniacha hivyo. Kwa hivyo mi naweza sema hata mimi sahii nafurahia masaibu iwe funzo kwa chama cha Jubilee ambacho one day kilikuwa very big na sahii amebaki tu venye amebaki. Ajue kwamba hata uwe mkubwa aje, usimdhulumu ule mdogo. Watu wako wanarudishiwa pesa zao, kama mtaki mtu msichukue pesa zao. Lakini niambie chama cha Jubilee hivi ya kwamba, ama hata pia watu wenye wako Kenya Kwanza, kwa sababu kuna pia interest kwa maoni yangu. Watu tulipokuwa Jubilee tulikuwa tunaona ni kama sisi the very very important people. Sasa nao wenye wameenda UDA wanajiona pia ni very, very important people. Mimi yangu ni advice niwaambie, achaneni na hicho chama cha Jubilee. Kama mtu anasikia haridhishwi, venye tu serikali ni Jubilee nasema jiondoe tu. Hata mimi nilijiondoa, alipondhulumu nilifungua tu mlango pole pole na nikaenda. Ingawaje bado mi wadai pesa zangu. Lakini kusiwe na ile issue ya kwamba tutataka kumaliza chama kwa sababu hatujui UDA kutendaje. Mambo yanaweza ndio kubadilika, ende mrama, ibidi watu wafungue, waruke dirisha, wakimbie mahali walitoka. Kwa hivyo msiharibu chama cha Jubilee. Lakini Azimio pia na Jubilee ikiwa humo ndani, wanalia kwamba Kenya Kwanza inajaribu kuvunja chama chao. Hivyo hivyo ndo alivunja chama ambacho nilikuwa. Wakanunua kinara wetu shilingi 10,000, ile pesa ya Judas, pesa kidogo sana, chama kikasambaratika. Mi nakimbia Kenya mzima tutafanya campaign, mtu alishanunuliwa pesa kidogo. Kwa hivyo pesa kidogo hiyo kama 10,000 hata ni nyingi nikitaja.
Alinunuliwa na pesa ngapi ati?
Kwa hivyo ye au Jubilee na Azimio ndo walianza hiyo tabia. 2018 Uhuru Kenyatta alienda akachukua watu wa Wiper nini handshake, wakakuja. Kwa hivyo yeye ndo alianza hiyo tabia kusema ya kwamba watu washikane vyama vingi na kununua chama. Kwa hivyo saa hii ni anataka kutuonyesha ya kwamba wahenga walisemaje, mkuki kwa nguruwe ni tamu, lakini kwa binadamu ni chungu.
Kwa nguruwe.
Vile vile alikuwa anafanya, ndio sasa wengine wanafanya. But mimi naweza challenge hata ma youth ambao wako kwa hizi mrengo zote. Na mimi naambianga vijana tusikae upande mmoja, wote tukae kila mahali. Ukiwa hapo mkumbuke ya kwamba kitu ambacho mtu anafanyiwa ukiwa hapo na unafurahia, labda wewe kitakufanyikia. Kwa hivyo politics zianze kukua sanitized, kukua na hiyo political hygiene ya kwamba wewe kama umechagua hii chama sababu ya ideology, kwa sababu ya philosophy, si ati kwa sababu labda utaenda ubenefit ama nini. Kaa kwa chama kwa sababu unaamini. Lakini sio kuwa ati sasa uko hapa mnafanya kila kitu. Sasa hii kuna so much confusion. But mimi naweza ambia Jubilee kwamba wakae ngumu, wang'ang'ane. Mtu akisikia haezi kaa venye mimi niliondoka aondoke, ama vile niliondoka ile chama bado nilikuwa. Unaweza ondoka uende kule unaenda. Na labda sasa Kenya Kwanza watu wakifukuzwa, wajaribie muwatafutie kazi, kwa sababu sasa walikuwa wanajaribu kushikana na nyinyi wamepoteza. But inafaa kuwa challenge kwa watu wenye wakiangalia wakichagua chama. Uko hapo kwa ideology na philosophy.
Okay.
Kama hii tabia ya politics of money tuachane tu nayo, ndio utaona politics zetu zikibadilika.
Aha. Tutaweza kubadilisha siasa kweli, Justina? Na navyoona katika taifa hili siasa, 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 siasa kila kukicha. Tuko na mambo muhimu hivi sasa, Justina, ya kuweza kuangalia kama taifa, but ukiangalia the mood of the country ni kana kwamba tunaenda kwenye uchaguzi kesho, wakati ambapo tuko na mambo muhimu kabisa ya kushughulikia, Justina.
Naweza sema ya kwamba in terms of politics tuko mature, sababu unaona pia katiba yetu akina Martha walipigania na Raila na wengineo, lakini sasa imefika wakati wa economic revolution. In fact tuko na so much peace, watu wanaweza ongea venye wanataka. Mi niko hapa, hakuna mtu ananishika ama kunipeleka mahali. Kwa hivyo rule of law na freedom na rights tuko nazo. Sasa ile tuko na ile imetufunga sasa mikono ama tuko kwa jela yayo ni poverty. Kwa hivyo tukiendelea tu na siasa mara hivi mara hivi haisaidii Mkenya. Na ndio maana unaona labda Kenya Kwanza kama sasa naona wamesema kutakuwa na the single bank account ya government services. Hizo vitu hata watu wafurahii kwa sababu wanashindwa, mimi nina njaa, mimi sina kazi. Kwa hivyo economy sahii ndio revolution sahii tunataka. Mtu ajue kwamba mimi nimesoma, nimepata kazi. Sahii serikali inasema ya kwamba kama uko needy hii university funding, if you need utapatiwa more of sponsorship, less of loans. Na kama una pesa wewe, more of loans, less of sponsorship. Serikali inatumia a lot of money kusomesha watu. Lakini ile itakuwa jambo la kusitikisha ama kuleta shida ni kwamba huyu mtu akitoka shule hivi ataenda akose kazi, serikali itarudisha aje pesa zao? Kwa hivyo mi naweza ambia serikali ama wenye sasa kwa serikali, kazi ya opposition ni kuwa discredit.
Nyinyi mnafaa kutransition from politics to leadership. Wacha watu wa Azimio waendelee kupiga kelele, kwa sababu hiyo ndio kazi yao, na nyinyi ndio mlisema mnataka vibrant opposition. But hii maneno nyingine, can you look at hiyo plan yenyu? Sikizeni Wakenya wanasemaje, because sasa mimi naona watu wanasema ati, oh, ati afadhali hiyo ya Uhuru Kenyatta sitasahau. Na ndio nikakuja nikakubali, kuna mtu alisema ya kwamba citizens don't know what they want. Watu hawajuangi kenye wanataka, sababu mwaka uliopita walikuwa wanachukia Uhuru Kenyatta, sahii wanamtaka. Kwa hivyo nyinyi juu mlipatiwa hiyo, Kenyans waliwa trust na kuwapeleka mbele. Tafadhali fanyeni kazi.
Okay.
Angalieni watu wakuli, angalieni watu wanaenda Shakahola, wengine labda Mungu awasaidie ama waondoke kwa duniani juu ya mateso. Let us move towards economic revolution. Hii mambo ingine ya politics wachie Azimio.
Juzi tulikuwa na Dr. Ekuru Aukot ndani ya studio zetu, Justina, na nilimuuliza hili swali na nafikiri itakuwa fair enough pia kukuuliza wewe, ikiwa Wakenya wangeamua ya kwamba rais ambaye atachukua over kutoka kwa Uhuru Kenyatta ni Profesa George Wajackoyah, ukiwa mwanachini wake kama Justina Wamae, bado pia tungekuwa hapa hapa kama taifa, ama ni mambo gani ambayo unaona kwamba haya ndo yangekuwa ya muhimu kwanza kuanza kushughulikia, au pia tungekuwa hapa hapa Justina, na labda tungekuwa tunakutafuta saizi hatungekupata pia?
Hiyo sikusikiza hiyo show. Sasa Ekuru akasemaje? Yeye maoni yake ilikuwa hiyo. Wacha nipete maoni yangu.
Okay.
Unajua kiongozi unaangaliwanga na ile decision una make. Hata uwe mdogo aje, ulikata kauli aje. Mi naweza kubaliana niseme kwamba kama ni sisi tungekuwa sahihi kwenye Ikulu, tungekuwa bado na hii shida. Kwa sababu kama kiongozi anaweza nunuliwa pesa kidogo tu, asahau chama chake, asahau ideology, basi tungeenda kule, labda sasa ingekuwa bigger scale, donors, IMF, pressure, Russia, nani, unaona? Kwa hivyo labda hiyo decision making yake ile poor ilifanyika hapa chini ndio ingekuwa poor kule juu. Sasa hata labda shida ingekuwa ile kubwa, labda hata sasa Russia na US wangekuwa wameleta hata vita hapa, because ana spine, hauna ile confidence ama ya kusema ya kuwa na msimamo. Kwa hivyo I'm so sure tungekuwa hapo in terms of poor decision making. Number two, hatukuwa na wabunge.
Okay.
Na bunge ndio inafaa kuidhinisha. Kwa hivyo tungekuwa already frustrated hata kwenye bunge, hakuna kitu tungejaribu kufanya. Unaenda kufanya executive order, unapingwa na LSK na kila. Kwa hivyo in fact ingekuwa worse. Na labda kwa Mungu akaona ya kwamba wacha tu wenye ambao wako structured, wenye wako organized kwanza waingie, alafu hiyo ingine tutakuja baadaye. Ndio.
Okay. Na labda la muhimu kabisa la kwanza ambalo mngeshughulikia ni lipi?
Jambo ambalo niliambia Wakenya wakati wa debate, juu hapo najua watu walisikia vizuri.
Okay.
Haya mashamba kama Kulalu Galana, tungekuwa tumewekelea industrial hemp. Ndio vijana wanapata ajira. Mtu mwenye hataki kukua employed angepata capital ya kufanya biashara na ingie kwa hata cottage industries. Na hivi sasa tungekuwa labda tunaenda kuvuna, tungekuwa tumevuna, labda tungekuwa sasa the second season na tumechukua the second cohort. Hiyo ndio ingekuwa project. Wacha niseme tungekuwa, mimi nilikuwa nimesema tungefanya hivyo.
Okay.
Kwa hivyo najua jambo la kwanza ingekuwa creating employment kwa mayouth.
Okay.
Yes.
Sasa Justina, tungepanda mahindi ndo tuwe na chakula au tungepanda bangi?
Wacha nikwambie, unaona hata sasa hivi venye kuna, nimesikia sukari iko na bei ghali kuliko marks za watu za KCPE. Saa hii tungekuwa na sugar, kwa sababu kuna kwanga na hemp sugar.
Okay.
Kama hata ni chakula inatusumbua, labda tunge import food. Unajua hata venye serikali ya Kenya Kwanza ina import.
Okay.
But sasa hii tungekuwa na one thing, at least sugar ingekuwa manageable, haingekuwa ile sugar ambayo tunaogopa iko na madini, sijui mercury, ingekuwa brand Kenyan sugar ambayo Mkenya amejua hii imekuwa na watu wamepata pesa. Kwa hivyo hata kama at the very least tungekuwa na sugar, tungekuwa na cooking oil yenye bado ni challenge. Kwa hivyo cost of living, hata flour, cooking flour. Cost in 4 months tungekuwa na cooking flour mingi, ugali, hiyo hata kama si ya green ni ya brown.
Okay.
So hata cost of living iko imeenda down because of our own production.
Okay. Kuipata hii vizuri, Justina. So najaribu kusema kwamba kwenye shamba la Galana Kulalu, badala ya ile ambayo inaendelea kule, tungepanda bangi, to be specific.
Hata kwanza kumekuja na research, haitwi bangi.
Aha.
Tunataka inaitwa katani kwa Kiswahili.
Okay.
Na leo ni katani kwa sababu industrial hemp.
Katanyi. Aha.
Na kuna mahali hata research imeanza, nimeenda nimeona difference.
Okay.
Bangi ni kadogo, katani ni mrefu.
Aha.
Bangi ina harufu, katani haina harufu.
Okay.
Because focus yake ni fiber. Kwa hivyo tungekuwa na hiyo katani on the ground. One, industries zingekuwa zimerudi because unaona kuna raw materials, hata textile. So for now, kama tungekuwa uongozini, tungekuwa hata vijana wamepata ajira, cost of fuel imeenda chini, cost of cooking oil, cost of Flour.
Okay.
So hatupandi bangi.
Okay.
Na niseme kwanza, nimeona kwa news kuna bangi ambayo imeshikwa hata kwa Maina Njenga, sahii anatafutwa na polisi. Katani ikikuzwa inaweza pollinate bangi and make it ikose hiyo ulevi, ikuwe katani. Kwa hivyo the only way to fight bangi in this country is growing katani, ndio katani ikipollinate tunakuwa na more katani in terms of fiber. Hii maneno ati watu wamelewa bangi, sijui wamelewa bangi inawalevesha, inawapatia hiyo ulevi, ingekuwa imeisha.
Inawalewesha, ehe. Okay.
Yes.
Okay. Tunapomalizia Justina, naona Sam Amani yuko hapa, atakuwa anatuletea habari za sasa. Kuna light at the end of the tunnel ama tujifunge kibwebwe? Bado mambo ni magumu mbele yanakuja.
Jambo naweza sema ni kwamba hii serikali ijaribu kusikiza Kenya. Kama Mkenya ndiye aliwapatia hiyo kazi, vile Riggy G shinda akisema, wasikize Wakenya, wakuwe creative, waache kufuata zile vitu za kitambo kitambo, vitu za kitambo kitambo, vitu za kitambo kitambo, vitu za kitambo kitambo. Than us tulikuwa tumeinvest kama Wakenya, taxes zetu zilitumika na kule Lamu, mbona hatuoni hizo ships zinakuja? Sasa naona mtu anasema ati ya kwamba Kindiki amefungua borders kule juu, vitu za Kismayu zimeibiwa zitakuwa zinakuja. The only way kudhibiti ni kwamba tukifungua Lamu port, hizo ships kubwa zita need kwenda pale Somalia ati zinanyang'anywa ama zinauza vitu za magendo. Zitakuja tu through the port of Lamu na tukue na more things. But challenge hapa, mimi naambia serikali, hauwezi ongeza cost of electricity no expect kukuwe na production. Hauwezi sema watu walipe 3% housing alafu mdosi alipe 3% nyingine. Wadosi wengi juu they're trying to cut costs na profit ndio agenda yao, watafuta watu kazi. Kwa hivyo in as much as idea yao ni mzuri, lakini idea inafaa kufurahisha Wakenya. Kama Wakenya wafurahi, serikali isikize. Alafu huko mbeleni tutadiscuss vitu zingine.
Okay, saa 3 kamili naona Sam Amani yuko hapa. Asante sana Justina Wamae, always a pleasure having you. Asante sana na uwe na siku njema. Wacha sisi tuendelee na shughuli. Sam Amani atakuwa anakuja na habari za sasa.
Thank you, thank you.